Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, vipindi vyetu vya Bible Study vinaletwa na kanisa la Umoja lililoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili, na Alhamisi ya mwisho wa mwezi huwa tunakuwa na kipindi maalum, kipindi cha dakika 90, kipindi cha maswali na majibu. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali hiki cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia ile lugha yetu pendwa kabisa, lugha ya Kiswahili. Na bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuendelea na kutupa utaratibu wa vipindi vyetu vya Bible Study, na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Sana sana Prisca Mungai Mshana akizungumza mubashara alipo makao makuu ya huduma zetu za Umoja International Outreach Church hapa Dallas, Texas. Kipindi kiko hewani kwa hivi sasa ni cha Umoja Church Bible Study. Tunamshukuru Mungu tumeweza kukutana Alhamisi huku tarehe 11 ya mwezi wa 6, 12 kwingineko duniani, ikiwa ni siku ya 162 katika huu mwaka kati ya zile 365 tunategemea wiki ya 24 hiyo tunaimaliza. Tunamshukuru sana Mungu katika baraka hizo. Na kipindi ambacho tulikuwa nacho katika siku ya leo ilikuwa ni sehemu ya pili ya somo ambalo tulianza wiki jana. Inasomeka katika flyer pale, Promise, Promise, Process and Promotion, ahadi, mchakato na kuinuliwa. Tulifundishwa naye sehemu ya kwanza mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Zakayo Nzogere, na leo tutakuwa naye katika sehemu ya pili. Kabla sijamkaribisha, basi tafadhali kuwa shemasi, karibisha mwingine mmoja tu. Ukiambiwa kwamba kipindi chako kipendacho Bible Study kwa lugha ya Kiswahili makanisa ya Umoja kipo hewani. Wiki ya kwanza tulipewa dokezo moja kubwa sana kwamba tutembea na kitabu kile cha Mwanzo 37 mpaka 50. Pamoja na hayo tulifungua 37 hiyo 1 mpaka 11, tukafungua Zaburi ya 138, tulitembea na Yeremia 29 na tukamaliza na Torati ya 28 mistari 14 ya Mwanzo. Kipindi kilikuwa kimeegama katika stori ya Yusufu ambao wengi kabisa tunamfahamu kibiblia. Pamoja na mengi katika hicho, basi tuliambiwa kwamba Mungu ana ahadi kwamba atakubariki. Tulielekezwa mambo manne katika sehemu ya kwanza, kwamba atakubariki kwa ujumla wa maisha yako, lakini pia atakubariki uzao wako. And then katika wewe tukaambiwa kwamba atakubariki vile milki zako, ardhi yako na mali yote ambayo ulikuwa nayo kama inavyoonekana katika Torati ya 28:8. Lakini kingine bado umebaki na wewe katika kile ambacho ahadi za Mungu kwako ni kwamba nataka kubariki status yako. Ule mstari tunaopenda kusikia kwamba utakuwa kichwa wala si mkia, ilikuwa ni katika maeneo hayo. Sehemu ya pili itaanza muda mfupi sana ujao, namkaribisha kumwandishi mtumishi hapa, na nafikiri kwamba wote amepata nafasi ya kumkaribisha japo mwingine mmoja. Basi namkaribisha kwa siku ya kuwa leo mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Zakayo Nzogere, karibu tena katika kipindi chako hiki cha Umoja Church Bible Study sehemu ya pili, tuweze kujifunza vizuri kabisa katika ile promise kubwa, promise, promotion and promotion, yani ahadi, mchakato na kuinuliwa. Karibu tena Dr. Nzogere.
Amina, nashukuru sana Brother Jerry, asante pia dada Priska. Kwa kweli tu niseme kwamba you guys you're really organized, mko organized, lakini pia na admire jinsi ambavyo mna uwezo wa kusummarize somo kubwa na kulicompress likawa dogo na la kueleweka. That's a talent. I mean, Brother Jerry na Sister Priska, Mungu awabariki. Yeah, that is extraordinary. Yani nawaadmire kwenye hilo. Yeah, sasa kama alivyosema aliyetupa summary ya somo, sina hata haja ya kurudia kule kwamba somo letu ndio hilo, promise, process na promotion. Na sasa leo tutakwenda sehemu ya pili. Wiki iliyopita tulianza na ahadi. Mungu ana ahadi kubwa, na kwenye Yeremia 29:11 anasema ninajua mawazo ninayokuwazia wewe ni mawazo mazuri ya kukupa tumaini kwa siku zako za usoni. Kwa hivyo the bottom line, yani mstari wa mwisho ni kwamba Mungu anatuwazia mema kila mmoja wetu. Mungu anakuwazia mema, Mungu ana mipango mizuri, ni pamoja na ahadi zake. Lakini pia katika Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20, Biblia inasema, kwa maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye Yesu Kristo ni amina na kweli. Ahadi zote, yaani zile ahadi zote. Unapochukua Biblia yako ukaangalia ahadi mbalimbali ndani ya scripture, ndani ya maandiko, hizo ahadi zote ni amina na kweli. Amina maana yake kwamba na iwe hivyo, kwa sababu hicho ndicho ambacho Mungu anangekusudia kwetu. Sasa leo tutaingia sehemu ya pili, na kama alivyosema Brother Jerry, mtazamo wetu wa hili somo tunajifunza kutoka kwenye maisha ya Yusufu. Kwa maana hizi story kwenye Biblia ama habari za hawa watu walioandikwa kwenye Biblia zimeandikwa ni kwa ajili yetu sisi, ili kwamba tukiweza kuishi kama walivyoishi na kanuni, kwa sababu Biblia inatupa principles, inatupa kanuni za kuishi ili kwamba tuweze kupata matokeo. Kwa hivyo sasa katika maisha ya Yakobo, ya Yusufu, kuna hizi kanuni za msingi tunazoziona ambazo tumezigawanya katika haya maeneo matatu, kwamba Mungu anatoa ahadi, it's a promise, lakini hapo katikati sasa ndio kuna process, na process ina include preparation. Katika mchakato pia kuna maandalizi. Na huu mchakato tutakwenda kuangalia ni namna gani baada ya Mungu kutoa ahadi kwa Yusufu, namna gani alimpitisha kwenye kipindi cha pili, na sisi pia tutaweza kukamata zile principles tuweze kuziweka kwenye maisha yetu. Sasa leo tutakwenda kufocus Mwanzo 37, bado tuko hapo 37 mstari wa 18 hadi 36. Mwanzo 37 kuanzia mstari wa 18 hadi 36. Nitakwenda kusoma kwenye Biblia yetu ya Kiswahili. Biblia inasema wakamuona akiwa mbali, yani hawa ni ndugu zake Yusufu. Wakamuona akiwa mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamue na kumtupa katika shimo mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Ruben kaka yao mkubwa wa kwanza huyu akasikia akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimuue. Ruben akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika shimo hili lililopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudisha kwa baba yake. Yaani kwa kifupi ni kwamba Rubeni akawaambia ndugu zake kwamba jamani, tusimuue dogo, tumtupe kwenye shimo, lakini lengo lake ilikuwa kwamba baadaye atarudi kuja kumuondoa. Kumbuka hawa jamaa walikuwa nyikani wanachunga mifugo, na katika kuchunga mifugo ni kwamba you keep on moving, wanatembea. Kuna nyumbani tunafahamu wafugaji wanachokifanya, wanatembea, hawakai tu mahali pamoja. Kwa hivyo Ruben akaamua kwamba tutamtupa kwenye shimo kwenye hii location A, lakini tutapokwenda location B, mimi nitarudi kuja kumtoa Yusufu. That's the meaning here. Mstari wa 23, ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtwaa wakamtupa katika shimo, na hilo shimo lilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula. Can you imagine? Wamemtupa kaka yao mdogo wao, alafu bado wana appetite ya kuchoma nyama. Wakachoma nyama, wakaanza kula, wakainua macho yao, wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja wakitoka Gilead na ngamia zao, wakichukua ubani na seri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuficha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Wakapita wafanyabiashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu wakampandisha kutoka katika shimo, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Akarudi Ruben birikani, yani akarudi pale kwenye shimo. Ruben ina maana hakuwepo wakati mdogo wake anauzwa, alikuwa ameondoka. Anasema akarudi Ruben birikani, kumbe Yusufu hayumo katika birika. Akararua nguo zake, akarudi kwa ndugu zake, akasema, mtoto hayuko, nami niende wapi?
Wakaitwaa kanzu ya Yusufu, hapa alishiriki Ruben, wakachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu. Wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao, wakasema, tumeona hii, basi uitambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio. Akaitambua, yani Yakobo, akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla, bila shaka Yusufu ameraruliwa. Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanaye siku nyingi. Wanawe wote na binti zake zote, wote wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa. Akasema, la, nitashuka kaburini kwa mwanangu nikiomboleza. Basi baba yake akamlilia. Nao Wamidiani wakamuuza huko Misri kwa Potifa, mmoja wa maofisa wa Farao, mkuu wa askari walinzi. Promise, process, promotion. Ahadi, mchakato, alafu kuinuliwa. Sasa tupo kwenye mchakato tayari, ndoto ameshaziota wote, tuliongelea kuhusu ndoto, tumefahamu nini ambacho Mungu alikuwa amekiahidi. Sasa mchakato unaanza. Kwa hivyo sasa tunaona katika sura hii ya 37 mstari wa 19, ndugu zake walipomuona Yusufu kwa mbali wakasemezana, haya, angalia bwana ndoto anakuja. The dreamer is coming. Sasa hili jina hawakulitunga hiyo siku. Inaonekana hii ni nickname, ni jina ambalo walikuwa wamempachika Yusufu tangu alipoanza kuwa anaota zile ndoto. Kwa hivyo wakaanza kumuita dreamer. Kwa nini walimuita dreamer? Kwa sababu Yusufu hakuota tu ndoto, lakini aliziamini hizo ndoto, akaziishi hizo ndoto to the point that wakamtengenezea jina, na hilo jina halikuwa jina zuri kwa ndugu zake, lilikuwa ni jina la kejeli, ilikuwa tu sarcastic. Wakao wanamfanya ajisikie vibaya kwa kile anachokiona ndani yake. Unajua, katika maisha sometimes kuna wakati watu watakufanya ujisikie vibaya, ama kwa uwezo ulionao, ama kwa akili ulizonazo, ama kwa maarifa ulionayo, ama kwa kitu extraordinary. Kuna watu watajitahidi kukushusha. Watu waliofanya research kuhusu bullies, au wale vijana ama watu ambao wanawakandamiza wengine, ni kwamba mara nyingi watoto, kwa mfano kwa watoto ambao shuleni wanakuwa bullied, wanaokuwa bullied ni wale ambao wana kitu cha tofauti ambacho hawa bullies hawana, na ili kumbreak huyu wanaanza kutumia nguvu zao kumkandamiza, na matokeo yake watoto wengine wakiwa bullied, anajikuta anaweza akaamua kuacha shule, anaweza akaamua kuwa na yeye bully ama kuwa na tabia mbaya kwa ajili ya kujikinga. Lakini huo ni mkakati wa shetani kuwatumia wale bullies kuua kile kitu ama ile ndoto iliyomo ndani ya yule mtoto ama yule kijana. Kwa hivyo unapoona kwa wale ambao ni wazazi na walezi, kama kijana wako analalamika kwamba yuko bullied shuleni ama chuoni ama mahali popote, that is a signal wewe kama mzazi kwamba kuna kitu mtoto wangu anacho na ninatakiwa nimsaidie namna gani ataweza kusimama ili hiyo ndoto isife. Kwa hivyo hawa kaka zake wanamuita dreamer kwa lengo la kuwa sarcastic, kujaribu kumshusha moyo. Kwa hivyo walipomuona kwa mbali wanasema yule dreamer anakuja, sasa let's kill him, tumuue, alafu tuone ni nini kitatokea kwenye hiyo ndoto yake. Sasa hapa pia katika hiki kifungu, kama tungekuwa kwenye leadership school, tungeona pia matatizo ama matokeo ya uongozi unapokuwa umeshindwa, ama kiongozi anapokuwa hajasimama kwenye nafasi yake vizuri, kwa sababu Ruben ndio kaka mkubwa. Ruben ndio kaka mkubwa, ni mtoto wa kwanza wa Yakobo. Kwa hivyo under normal circumstances, yeye alikuwa na sauti ya kuwaongoza wenzake, lakini alipoona hao wenzake wanafanya maamuzi mabaya, yeye kama kiongozi aliamua kuchukua hatua za siri. Anasema tusimuue, tumtupe. Lakini baadaye ndani ya moyo wake anapanga kwamba nitakuja kumtoa. Sasa that is leadership failure, kwa sababu anashindwa kujielezea na kuwaambia wengine nini kinatakiwa kufanyika. Hakuweza kuconfront, hakuweza kukabiliana na ule uovu. Aliona kabisa huu ni uovu, lakini akashindwa Kuukabili uovu. Lakini tatizo la pili tunaona ni kucompromise, kwa sababu alikuwa anataka kufanya kitu kizuri bila kuwakwaza hawa wadogo zake wengine ambao wana mkakati wa kumuua Yusufu. Kiongozi anayeogopa kukwaza watu wanaowaongoza mara nyingine inawezekana bado hafai kuongoza, kwa sababu uongozi, sometimes you have to be able to stand by yourself. Kuna wakati kama kiongozi inabidi usimame na kusema kitu sahihi hata kama wengine hawakielewi kwa wakati ule.
Amen, amen.
Ruben alikosa huo msimamo, akawa anawaogopa ndugu zake. Kwa hivyo anataka kufanya kitu kizuri, lakini ana compromise msimamo. Matokeo yake akapoteza ile nafasi ya leadership. Sasa turudi hapa kwa Yusufu. Kuna mambo manne ambayo nataka tuyakamate siku ya leo kwenye hii passage ambayo tumeisoma kuhusiana na mchakato wa kimungu kwenye maisha yetu. Jambo la kwanza, there are things that people can take away from us, but there are things that they cannot take away. Kuna vitu ambavyo watu wanaweza kutunyang'anya, lakini kuna vitu hawawezi kutunyang'anya. Kuna vitu ambavyo haters wanaokuchukia wanaweza wakakupora, na kuna vitu hawawezi kuvipora katika maisha yako. Yusufu, ndugu zake waliweza kumpora koti lake. Kumbuka hili koti ambalo baba yake alikuwa amemshonea ilikuwa ni alama yake ya uongozi, alama ya kile kitu ambacho Mungu anakifanya. It was like an identity, ilikuwa ni utambulisho wake. Ndugu zake walikuwa wanamchukia Yusufu na wanachukia na identity yake. Kwa hivyo wakamnyang'anya koti lake, ambalo lile koti ilikuwa ni udhihirisho wa nje wa kile Mungu anafanya kwa ndani. Lile koti lilikuwa ni uthibitisho wa nje kwamba huyu dogo anakwenda kuwa mtu tofauti. Kwa hivyo ndugu zake wakafanikiwa kumnyang'anya koti lake, lakini hawakufanikiwa kumnyang'anya kusudi la Mungu kwa maisha yake. Walifanikiwa kumnyang'anya nguo yake, lakini walishindwa kumnyang'anya ndoto ya Mungu na kusudi la Mungu kwa maisha yake. Mara nyingine wanaokuchukia wanaweza wakafanikiwa kukunyang'anya nafasi yako, wanaweza wakakunyang'anya kazi yako, wanaweza wakaharibu biashara yako, wanaweza wakaharibu shamba lako, wanaweza wakaharibu masomo yako, lakini hakuna anayeweza kuharibu mpango wa Mungu kwa maisha yako. Haters can take your coat, but they cannot take your purpose. Wale wanaokuchukia wanaweza wakachukua koti lako, lakini hawawezi kuchukua kusudi na mpango wa Mungu. Kwa hivyo ndugu zake walichukua koti, lakini hawakuweza kuondoa mkono wa Mungu juu ya maisha ya Yakobo. Kwa hivyo hiyo ndio pointi ya kwanza. Kuna vitu ambavyo watu wanaweza wakavichukua, lakini kuna vitu hawawezi kuvichukua kwenye maisha yako. Kuna mtu mmoja alikuwa ni mfanyabiashara, alikuwa na store kubwa kama supermarket. Siku moja amekuja akakuta ile supermarket moto umewaka usiku, imeteketea, yaani kila kitu ni majivu, millions of worthy of properties zimepotea. Yule mtu mwenye biashara baada ya kuwa fire wamekuja kuzima moto na kujaribu kuokoa vitu, nothing was there. Yeye akafanyaje? Akaandika kibao, akaandika bango kubwa kwamba yes, my shop is ruined, but my dream is still there. Come tomorrow, I will start another shop. Kwamba ndiyo duka langu limeungua, lakini ndoto yangu, kusudi langu bado lipo ndani. Ndugu zangu, inawezekana duka lako limeungua, inawezekana kanzu yako imenyang'anywa, lakini don't let anybody touch God's purpose for your life. Usiruhusu yoyote ama chochote kiharibu ule mpango wa Mungu, ile ndoto uliyokuwa nayo ukiwa mdogo. Haijalishi una miaka 70, 60, 50, 80, you can still stand up and pursue your dream. Some of us, wengi wetu huwa tuna give up kwenye mchakato. Kuna vitu vinaweza vikatokea hapo katikati, ukajikuta ile ndoto ama shauku uliyokuwa nayo is almost impossible na una give up. Lakini kwa maisha ya Yusufu tunakwenda kuona kwamba kuna vitu adui anaweza akavichukua, Lakini kuna vitu vya kiungu ambavyo Mungu alikuumbia. Unajua hakuna aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Hata kama wazazi walikuwa hawajakupanga uzaliwe, bado Mungu alipanga uzaliwe. Ndio maana mtunga Zaburi anasema siku zangu zote, Zaburi ya 139, siku zangu zote ziliandikwa kwenye kitabu chako kabla hata moja haijatokea. Kwa hivyo Mungu tayari ana blueprint ya maisha yako, ana mpango kamili. Don't give up that, hata kama umenyang'anywa koti. Jambo la pili ambalo tunajifunza kutoka kwa Yusufu ni kwamba divine process can be painful even when it is purposeful. Kwamba mchakato wa kimungu unaweza ukawa na maumivu hata kama kuna kusudi la kimungu. Mchakato wa kimungu unaweza ukawa na maumivu hata kama kuna kusudi. Divine process can be painful even when it is purposeful. Katika Mwanzo 37, unajua hatuoni ni nini kilitokea Yusufu alipotupwa ndani ya shimo. Unajua mara nyingine tunapokuwa rohoni tunajaribu kuwaonyesha watu kwamba unapokuwa mtu wa kiroho hutakiwi kusikia maumivu, hutakiwi kukiri udhaifu, hutakiwi kusema ninaumia, hutakiwi kulia, hutakiwi kuonyesha machozi. Na. Hiyo sio Biblia. The Bible shows us that haijalishi una wito mkubwa namna gani, haijalishi Mungu amekuita amekupa malengo namna gani, kuna vipindi vya kulia, kuna vipindi vya kukata tamaa, kuna vipindi vya kuumia, na kwa sababu sisi ni wanadamu, it is okay to show those emotions. Sasa tunaposoma hii habari ya Yusufu tunaweza tusijue exactly nini kilitokea. Unaweza ukadhania labda Yusufu walipomtupa kwenye shimo labda alikuwa anacheka, ana smile, anaendelea kuchati na simu yake. No, it was bad. Na tunaweza kujua hilo tunaposoma sura ya 42, Mwanzo 42 mstari wa 21 hadi na 22. Sasa hii ni mbele kule ambapo baada ya ndugu zake sasa wamekuja Misri kutafuta chakula. Kuna huu mstari ambao ni mzuri sana, hebu tusome pale Mwanzo 42. Mwanzo 42, let me find it very quick. Mwanzo 42 kuanzia mstari wa 21. Biblia inasema wakaambiana, sasa ndugu zake ni pale Yusufu anacheza nao sasa, anaambia leteni mdogo wenu dada, unakumbuka hiyo habari, tutaiona huko mbele wiki ijayo. Wakaambiana, kweli sisi tulimkosea ndugu yetu, kwa kuwa tuliona shida ya roho yake alipotusihi, wala hatukusikia. Kwa hiyo shida imetupata. Ruben akajibu akawaambia ndugu zake, je, sikuwaambia nikisema msimkosee yule kijana, wala hamkusikia? Kwa hiyo tunadaiwa damu yake sasa. Wala hawakujua ya kwamba Yusufu anawasikia, kwa sababu Yusufu alizungumza nao kupitia mkalimani. Unajua Yusufu aliwapiga show ya ukweli. Alikuja na mtafsiri, yeye anaongea ki Egypt, Kimisri, alafu jamaa mwingine anawatafsiria Kiebrania. Lakini Yusufu anawasikia wanachokisema. Ruben anawaambia na wanaambiana, jamani, wakati tulipomtupa, ukisoma hii Biblia ya Kiingereza inaweka vizuri zaidi, anasema walipomtupa Yusufu alilia. Ama ngoja nisome kwenye translation ya Neno, labda inaweza ikaweka very clear. Neno translation inasemaje? Verse 21 anasema wakaambiana wao kwa hakika tunaadhibiwa kwa sababu ya ndugu yetu, yaani Yusufu. Yusufu anawasikiliza. Tuliona jinsi alivyohuzunika alipokuwa anatusihi kuokoa maisha yake, lakini hatukumsikiliza. Hii ndiyo sababu dhiki hii imetupata. Wanasema tuko kwenye hii tabu kwa sababu damu ya ndugu wetu inatulilia. Wao wanajua ameshakufa. Kwa hivyo hii inatupa picha nini kilitokea Yusufu alipotupwa kwenye shimo. Alilia, anawaambia brother, yani kweli mnanitupa ndugu zangu, nimewakosea nini? Yani kuota ndoto tu ndo mnanifanyia hivi. Wenyewe wanachoma nyama, wanakula, wanamcheka. Kwa hivyo alikuwa distressed. What are we learning from this? Divine process can be painful. Mchakato wa kimungu unaweza ukawa na maumivu. Unaweza ukawa na maumivu.
Hata kama kweli Mungu analo kusudi analolitengeneza, lakini michakato huwa ina maumivu. Divine purpose does not cancel human suffering. Mchakato wa kimungu haufuti mateso na struggles za kibinadamu. You can be in God's process and still feel confused. Unaweza ukawa katikati ya mchakato wa kimungu na bado ukajisikia kana kwamba umechanganyikiwa, kwamba hivi ni nini? Kwa nini napitia haya? Kwa nini napita kwenye haya maumivu? Na Mungu hata kujibu, amenyamaza, lakini yuko kazini. I'm here to tell you, my brothers and my sisters, no matter how you feel, haijalishi unajisikiaje, Mungu yuko kazini. As long as you're still alive, Mungu hajamaliza kazi na wewe. Kwa kadri ambavyo bado uko hai, hiyo ni alama Mungu hajamaliza kazi na wewe. Inawezekana mchakato una maumivu, lakini bado kusudi lake liko pale pale. Na hii tunaiona pia hata katika maisha ya Yesu Kristo. Yesu Kristo, kumbuka, alikuja, kusudi lake ilikuwa ni kufa msalabani na kuwakomboa wanadamu. Hiyo ndio ilikuwa purpose ya maisha yake. Lakini ilipofika kwenye process, Yesu anafika mahali, ukisoma Mathayo 26 kuanzia mstari wa 41, anawaambia wanafunzi wake, my spirit is willing but my flesh is weak. Roho yangu i radhi, lakini mwili udhaifu. Akiwaza msalaba, akiwaza kutobolewa na misumari, akiwaza kutemewa mate, akiwaza kusulubiwa uchi hadharani, Yesu kama mwanadamu, roho, mwili wake ulipata hofu. Roho yake ilikuwa radhi, lakini mwili uko dhaifu. Ukisoma Mathayo hiyo hiyo 26 mstari wa 39, Yesu anamuomba Mungu, anamwambia Baba, if possible, ikiwezekana, niondolee hiki kikombe. It was hard, ilikuwa ni ngumu. Alikuwa analia, na pale msalabani mpaka akalia, Eloi Eloi lama sabakthani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kuna nyakati katika maisha yetu unaweza ukajikuta unalia, Mungu, mbona umeniacha? Kwa nini hunijibu? Kwa nini hii process imekuwa ndefu namna hii? Na nikwambie ndugu yangu, kila mtu ana process yake. Mara nyingine tunaweza tukaangalia process za watu wengine labda zimekuwa fupi na unatamani ya kwako ifupishwe. No, Mungu hatamaliza darasa mpaka ahakikishe umefaulu darasa. Just stay in the process. Muombe Mungu akupe hiyo neema ya kubaki kwenye mchakato. Sometimes the will of God leads through tears before it leads to the glory. Mara nyingine kusudi la kimungu linaweza likatupitisha kwenye machozi. Unaweza ukawa unalia, unaweza ukaomba kila aina ya maombi na hakuna kinachojibiwa. Umefunga 7, umefunga 3 kavu, umefunga 41, umefunga 120, and nothing is happening. And you're wondering, na unajiuliza ni nini kinaendelea. Point yetu ni hii: mchakato wa kimungu unaweza ukawa painful, unaweza ukawa na maumivu. Mchakato wa kimungu unaweza ukaruhusu tupite kwenye maumivu. Kwa hivyo Yusufu akalia wakati ndugu zake wamemtupa, kama Yesu alipolia msalabani. Yusufu alitupwa na ndugu zake wa karibu ambao ndio walikuwa wanatakiwa kumsaidia. Yesu alitupwa na akauzwa na mwanafunzi aliyekula chakula chake. Biblia inasema the one who ate with me has betrayed me. Aliyekula chakula pamoja nami amenigeuka. Kumbuka Yesu alipomwambia Yuda, unamsaliti mwana wa Adamu kwa busu. Kwa hivyo Yusufu alilia kwa sababu mchakato ulikuwa na maumivu. Yesu alilia kwa sababu mchakato ulikuwa na maumivu. Lakini mchakato is not the end of the story. Mchakato sio mwisho wa habari. Kwa hivyo hiyo ndio point yetu ya pili. Point ya kwanza ilikuwa nini? Point ya kwanza ni kwamba kuna vitu watu wanaweza kukunyang'anya, ama adui anaweza kunyang'anya, na kuna vitu hawawezi kunyang'anya. Wanaweza kukunyang'anya koti, lakini hawawezi kunyang'anya mpango wa Mungu kwa maisha yako. Okay? Jambo la pili ni kwamba divine process can be painful. Mchakato wa kimungu unaweza ukawa na maumivu. Jambo la tatu tunajifunza kwa Yusufu ni kwamba the enemy may present evidence that look final. Adui anaweza akakuletea ushahidi ambao unaonekana kana kwamba ndio mwisho, yani kitu imeisha hiyo.
What are we learning here? Katika Mwanzo hiyo 37:32, watoto wa Yusufu wakamletea kanzu ya mtoto wake. Watoto wa Yakobo wakamletea Yakobo kanzu ya Yusufu mwanaye, wameichovya kwenye damu. Nadhani ni damu ya yule mbuzi ambao walikuwa wanamla pale pembeni. Wakachovya kanzu kwenye damu, wakamletea baba yao. Katika ule mstari wa 32 anasema wakamwambia, hebu ichunguze hii kanzu uone kama ni ya mtoto wako. Wamemletea evidence, lakini hawakumpa conclusion, hawakumpa hitimisho la huo ushahidi. Na Yusufu alipoiangalia ile kanzu akasema, kweli hii ni kanzu ya mtoto wangu. Alafu akafanya conclusion, anasema mnyama mkali amemrarua mtoto wangu, na hakika Yusufu amekufa, ameraruliwa vipande vipande. Kwa hivyo Yakobo akaanza kutengeneza picha kwenye mind yake ya jinsi mtoto wake alivyochanwachanwa na yule simba ama dubu ama chui. Anaanza kuweka picha, na ile picha ikaanza kucontrol maisha yake. Yale unayoyajenga kwenye ufahamu wako ndiyo yanaendesha maisha yako. What you conclude in your mind is what drives your life. Kile unachokiamua na kukifanyia hitimisho kwenye maisha, kwenye mawazo yako. Kumbuka, mawazo yetu ndio battleground, ndio mahali pa vita, na hilo ndio eneo adui analitarget. Kwa hivyo adui hawezi kukupa hatima ya maisha yako, adui hawezi kukufanyia conclusion, lakini atakupa evidence, atakupa ushahidi, atakuonyesha vitu ambavyo we mwenyewe utajifanyia conclusion. Adui anaweza akakuonyesha umri wako, anakuonyesha sasa wewe umefikisha umri huu, hebu angalia kwanza watu wa umri wako wako kiasi gani, wako mbali kiasi gani, alafu sasa wewe mwenyewe bado ni failure, alafu wewe mwenyewe bado ndio kwanza unajitafuta, alafu wewe mwenyewe huna hiki na kile na kile na kile. Yaani umri tu anaanza kukufrustrate, anaanza kukuchanganya, alafu wewe sasa mwenyewe unafanya conclusion. Unaweza ukajiangalia kwamba kwanza sina karatasi hili na lile na lile, na kwa sababu sina hiki na hiki na hiki, kwa hivyo hapo maisha yangu tayari yameharibika. Kwa hivyo unaanza kujikuta unatengeneza conclusion ambayo hata haipo, na hiyo conclusion inaanza kuyatawala maisha yako, jinsi unavyoongea, jinsi unavyohusiana na watu, yaani kila kitu kinaharibika. Kuna mwingine ameingia kwenye mahusiano ya kwanza yameharibika, ya pili yameharibika, alafu anafanya conclusion kwamba sasa kuanzia leo mimi sitaki mahusiano na binadamu kwa sababu wanadamu wote wataniumiza. Kwa hivyo anatengeneza conclusion sababu ya evidence, na ile evidence inafanya aendelee kuishi namna hiyo. Kwa hivyo Yakobo alipoletewa ule ushahidi akaona kana kwamba ndio kila kitu, na shetani ndivyo anafanya hivi. Kumbuka ile ndoto ya pili, wakati ya Yusufu anamwelezea baba yake Yakobo, Biblia inasemaje? Yakobo akaweka yale mambo moyoni mwake. Yakobo akajua kwamba kuna kitu ambacho Mungu anakifanya cha tofauti kwenye maisha ya mwanangu, lakini alipoletewa ile evidence, alipoletewa ule ushahidi wa koti, lile koti na ule ushahidi ukafuta yale yote ambayo Yakobo alikuwa anayaamini kwamba Mungu anayafanya kwenye maisha ya mtoto wake. Ni kitu gani kimekutokea kwenye maisha yako ambacho kinajaribu kufuta kila kitu ulichokuwa unakiamini kuhusu Mungu, kila kitu ulichokuwa unakiamini kuhusu maisha yako na ndoto zako? Ni kitu gani hicho kilichotokea ambacho kimekufanya sasa unaanza kuamini taarifa tofauti? Whose report will you believe? Will you believe the report of the Lord or the report of the enemy's evidence? Je, utaamini taarifa gani? Utaamini taarifa ya Mungu na ahadi zake, ama taarifa ya adui aliyokuletea ambayo inaenda kinyume na ahadi zote na mpango wote wa Mungu kwa maisha yako? Yakobo alipoona ile kanzu ikafuta kila kitu alichokuwa na kiamini, na akasema, mimi nitakufa mwenye huzuni, nitamfata mtoto wangu kuzimu Nikiwa na huzuni, na akakataa kubembelezwa. Lakini jioni ya leo, na labda ulipo sasa hivi ni asubuhi, popote pale ulipo, niko hapa kukubembeleza katika jina la Yesu na kukukumbusha kwamba Mungu bado ana mpango mzuri na maisha yako. Ni kweli adui amekuletea evidence, but that is not final. Ni kweli adui amekuletea ushahidi, lakini ushahidi huo sio mwisho wa habari yako. Mungu bado anafanya kazi. Wakati Yakobo amelia, anagaragara, amevaa magunia, upande wa pili Yusufu alikuwa bado yuko hai, ameuzwa nyumbani kwa Potifa. Yakobo amevaa magunia. Inawezekana umevaa magunia ya hofu, umevaa magunia ya chuki, umevaa magunia ya maumivu, umevaa magunia ya discouragement, umevaa magunia ya kujikatia tamaa. Inawezekana unafikiria tu siku ya kufa. Kuna mwanamuziki mmoja Tanzania akatunga wimbo unasema, nitakufaje, nitakufaje. Labda ndio wazo unalowaza, nitakufaje. I'm here to tell you in the name of Jesus, that is not the end of the story. The cross is not the end of the story. Msalaba sio mwisho wa habari yako. Msalaba haukuwa mwisho wa habari ya Yesu. Jumapili asubuhi alitoka kaburini, na wewe unakwenda kutoka katika jina la Yesu. Kwa hivyo jambo la tatu ambalo tunajifunza kutoka kwa maisha ya Yusufu, jambo la nne ni kwamba the presence of God made a difference in every season of Joseph's life. Uwepo wa Mungu ndio ulileta tofauti katika kila hatua ya maisha ya Yusufu. Uwepo wa Mungu. Kuanzia hapo sura hii ya 37 ukienda 39, 40 mpaka mwisho, Biblia inazungumzia Mungu alikuwa pamoja na Yusufu. Alipouzwa nyumbani kwa Potifa, sura ile ya 39 mstari wa 3. Hebu nisome pale Mwanzo 39 mstari wa 3, Biblia inasemaje? Mstari wa 2, Bwana alikuwa pamoja na Yusufu naye akastawi. Yusufu akaishi nyumbani mwa bwana wake Misri. Potifa alipoona ya kuwa Bwana alikuwa pamoja na Yusufu na kwamba Bwana alimfanikisha kwa kila kitu alichokifanya. The game changer, kitakachobadilisha maisha yako na maisha yangu, my brother, my sister, haijalishi upo kwenye promise ama upo kwenye process, uwepo wa Mungu. We need the presence of God. Uwepo wa Mungu ndio unaleta tofauti. Yusufu, uwepo wa Mungu ulikuwa pamoja naye alipokuwa nyumbani kwa baba yake. Uwepo wa Mungu ukawa naye alipoingia, alipotupwa shimoni. Ni kweli alikuwa analia pale shimoni, lakini bado Mungu alikuwa pamoja naye, na ndio maana alifanya wakabadilisha mawazo yao wale ndugu zake. Ni kwa sababu ya uwepo wa Mungu, ni kwa sababu ya neema ya Mungu, ni kwa sababu ya ulinzi wa Mungu. Inawezekana Yusufu alipotupwa pale shimoni, labda alivunjika mguu, labda aliteguka, labda alichubuka, ndio maana alikuwa analia, alikuwa na maumivu, lakini bado yupo kwenye uwepo wa Mungu. It doesn't matter how you feel. Haijalishi unajisikiaje. Unajua kuna nyakati unaweza ukaomba mpaka nywele zinasisimuka, nasikia nguvu za Mungu zinashuka, na kuna nyakati unaomba unajisikia uko so dry, kama yani ni kama umefunikwa hivi na sufuria, yani sauti haitoki. Lakini hata hapo bado Mungu yuko na wewe. Yeye ameshasema sitakuacha, sitakupungukia. Ujapopita kwenye maji mengi, niko na wewe. Ujapopita kwenye moto, niko na wewe. Ujapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, niko na wewe. Uwepo wa Mungu ndio ulileta tofauti. Uwepo wa Mungu ukamtofautisha Yusufu na wafanyakazi wengine. Uwepo wa Mungu ukamsababisha Yusufu awe na hekima isiyokuwa ya kawaida. Uwepo wa Mungu ukamfanya Yusufu hata alipowekwa gerezani, Biblia inasema akiwa gerezani uwepo wa Mungu ukawa juu yake. Hebu tusome ile sura tena 39 mstari wa 21. Biblia inasemaje pale? 39:21 inasema Bwana nianzie pale nyuma, anasema lakini Yusufu alipokuwa huko gerezani, Bwana alikuwa pamoja naye, akamhurumia na kumpa kibali mbele ya msimamizi wa gereza. Uwepo wa Mungu utakusaidia na utakupa favor. Yaani watu ambao wanatakiwa wakutese wanageuka kukupa favor, kwa sababu yule mtu wa gereza alikuwa anatakiwa mtese Yusufu, lakini sababu ya uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu ukafanya Yusufu apate kibali. Ninatamka uwepo wa Mungu na kibali cha Mungu juu yako. Inawezekana huko kwenye mazingira ambayo ni very hostile, ni mazingira ambayo ni magumu, lakini uwepo wa Mungu utakutengenezea nafasi katika jina la Yesu Kristo. Uwepo wa Mungu ulisababisha tofauti kwenye maisha ya Yusufu. Uwepo wa Mungu. Na hata aliposimama mbele ya Farao, Farao mwenyewe akasema katika ile sura ya 41 mstari wa 38 anasema, tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu yuko juu yake? Uwepo wa Mungu uko juu yake. The glory of God and the presence of God differentiated Joseph. Uwepo wa Mungu na utukufu wa Mungu ukamtofautisha Yusufu. Nilipokuwa nasoma hii nikakumbuka kile ambacho Musa alimwambia Mungu kwenye Exodus chapter 33, Kutoka sura ya 33. Hebu naomba tusome pale Kutoka 33 na dakika 4 naenda kumaliza. Kutoka 33 uone umuhimu wa uwepo wa Mungu. 33 kuanzia ule mstari wa 10 na let me go there. Yes, mstari wa 12. 33 kuanzia 12, nasoma kwenye tafsiri ya Neno. Biblia inasema Musa akamwambia Bwana, umekuwa ukiniambia ongoza watu hawa, lakini hujanifahamisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Umesema ninakujua wewe kwa jina lako, wewe umepata kibali mbele zangu. Ikiwa umependezwa nami, nifundishe njia zako, ili nipate kukujua, nami nizidi kupata kibali mbele zako. Kumbuka kuwa taifa hili ni watu wako. Bwana akamjibu akamwambia Musa, uso wangu utaenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Mstari wa 15, kisha Yusufu akamwambia Mungu, kama uso wako hauendi pamoja nasi, usituondoe hapa. Kama uwepo wako hautakwenda pamoja nasi, usitutoe hapa. Mstari wa 16, mtu yeyote atajuaje kuwa mimi pamoja na watu wako tumepata kibali mbele zako? Usipoenda pamoja nasi, ni nini kingine kitakachoweza kututofautisha mimi na watu wako miongoni mwa watu wengine wote walio katika uso wa nchi, isipokuwa uwepo wako? Kwa hivyo Musa anamwambia Mungu, bila uwepo wako hatuondoki. Kwa maana kwanza, uwepo wako ndio unatuhakikishia ulinzi. Pili, uwepo wako utatutofautisha na watu wengine. Uwepo wa Mungu ukamtofautisha Yusufu, ulimtofautisha na ndugu zake. Uwepo wa Mungu ulimtofautisha katika nyumba ya Farao, akawa ni mtumwa bora. Uwepo wa Mungu ukamtofautisha akiwa gerezani, na uwepo wa Mungu ukamtofautisha hata aliposimama mbele ya Farao. Katika process, katika mchakato, ni kweli mara nyingine kuna maumivu, kuna vitu unaweza ukavipoteza kwenye mchakato. Yusufu alipoteza kanzu yake, alipoteza nyumbani kwao, alitupwa mbali na kwao, lakini bado mchakato ulikuwa unaendelea. Ndugu zake walizania wamemtupa mbali na nyumbani, kumbe walimtupa karibu na ndoto yake. Oh, glory be to God. Wale wanaodhania wanakukinga ama wanakuzuia, actually ndio wanakufungulia njia kwa sababu ya uwepo wa Mungu. Na katika huo mchakato, uwepo wa Mungu ndio ile neema inayokusababisha uendelee kusimama hata katikati ya magumu. Mimi na wewe my friend, katika huu mchakato tuwe na ombi moja mbele za Mungu: I need your presence. Nahitaji uwepo wako. Pamoja na machozi ndio nayo, nahitaji uwepo wako. Pamoja na kwamba sielewi kwa nini nimetupwa kwenye hili shimo, nahitaji uwepo wako. Japokuwa siwezi kutoka kwenye ile shimo. Kumbuka ndugu zake ilibidi wamvute Yusufu kutoka kwenye shimo. Ina maana shimo lilikuwa refu, hakuweza kutoka mwenyewe, lakini uwepo wa Mungu. Inawezekana sina majibu ya kila swali nililonalo, inawezekana maombi yangu ni kama hayajibiwi, lakini Mungu, nahitaji uwepo wako, na katika uwepo wako kuna utimilifu wa furaha.
Zaburi ya 16:11, Biblia inasema in your presence there is fullness of joy. Katika uwepo wa Mungu ndipo kwenye ile furaha. Ile furaha sio furaha ya pesa, sio furaha ya kupendwa na watu ama ya kukubaliwa. Hiyo ni furaha ya kujua kwamba aliyeko ndani yangu, aliyoko upande wangu ni mkuu kuliko aliyoko katika ulimwengu. The joy of the Lord is our strength. Furaha ya Bwana hiyo ndio nguvu yetu. Nehemia 8:10, kwamba msihuzunike, kwa maana furaha ya Bwana ndio nguvu zetu. Ni kweli tunapokuwa kwenye mchakato, kuna wakati kuna vitu unaweza ukapoteza. Tunapokuwa katika huu mchakato, kuna wakati mchakato una maumivu. Ni kweli tunapokuwa kwenye huu mchakato, adui anaweza akatuletea uthibitisho ambao unaonekana kana kwamba ni kweli, lakini bado hiyo sio mwisho wa habari. Na ni kweli katika huu mchakato kitakachotutofautisha ni uwepo wa Mungu. Tunamhitaji Mungu na uwepo wake katika maisha yake tunapoendelea katika ahadi, mchakato na kuinuliwa. Mungu awabariki watu wa Mungu. Thank you for listening.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen. Sana sana mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Zakayo Nzogere kwa kutuongoza vizuri kabisa katika sehemu ya pili ya somo hili la ahadi, mchakato ama kuinuliwa, Promise, Process and Promotion. Sehemu ya pili leo tukiwa tumejikita zaidi katika mchakato, yani process, na kwa kweli tumeweza kujifunza vitu vingi sana sana sana. Mungu aendelee kubariki wewe pamoja na huduma yako hapo ulipo. Naam, kama ilivyo kawaida kipindi chetu, amen.
Amina.
Kama ilivyo katika kawaida ya kipindi chetu tunapata nafasi ya kuuliza maswali, tunaita maswali na majibu, ama vile vile inawezekana ikawa sio swali. Kuna kitu ambacho tumeweza kusikia wiki jana, tumesikia wiki ya leo, kikakufunua kidogo, ukapata ile wanasema taa ikawaka kichwani. Ikiwa hivyo, basi tunaweza kushare pamoja. Tunaingia katika sehemu maswali na majibu, ama katika yale ambayo umeweza kusema kwa kweli hili sio swali, lakini hichi kimenijia katika namna tofauti. Kushare kwako huko unaweza kumsaidia na mwingine katika laini zaidi ya 50 ziko katika laini kwa hivi sasa kuweza kupata hapo kitu kingine cha mbadala katika somo hili. Tuingie katika sehemu maswali na majibu. Angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6, yani *6, itakutoa katika mute. Jina la kwanza hapa ulipo utakuwa hewani. Nitakaribisha kwanza swali and then nitaenda kwenye audience kabla sijaenda kwa mwalimu ambaye ametufundisha kwa siku ya leo. Haya, karibu tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen, amen. Karibu. Nafikiri ni dada Mese.
Amin, amin. Asante kaka Jerry, dada Mese, nashukuru. Pia nashukuru mwalimu wetu, asante sana Profesa Nzogere, Mungu akubariki kwa somo zuri. Mimi na swali la wiki iliyopita, sikupata nafasi kutokana na muda ulikuwa umekwisha. Wakati Yusufu akiota ndoto ile,
And samahani kidogo kabla hujaendelea, Dr. Nzigire, naona line yako iko open. Unamsikia mtumishi vizuri ama ni mimi katika simu yangu nakaa kama inakuja na kukatika?
Ninamsikia.
Amen. Asante. Haya, endelea. Basi ni simu yangu.
amin, amina. Ile wiki ya pili baada ya Yusufu kuota ndoto ya pili na kwenda kuwaambia, baba yake alimkemea. Sasa swali langu linakuja, je, kwa sababu hata alivyomkemea inaonekana kwamba haikusaidia. Je, badala ya kumkemea kama angewaambia ukweli au angemwambia Yusufu ukweli na kuambia ndugu za Yusufu ukweli kwamba huyu ana kusudi la Mungu, kwa sababu ukiangalia kama tulivyofundishwa, kama ulivyotufundisha kwamba wote ndugu zake walikuwa na uwezo wa kutafsiri ndoto, ina maana kwamba wote walielewa kusudi ya ile ndoto. Kama baba yake angeweka wazi, kwa sababu tayari hata baba alishajua, watoto wamejua kusudi kwamba huyu ana kusudi la Mungu, kwa hiyo tumlinde, tumtunze kwa sababu ana Mungu. Kama angewaambia ukweli instead ya kumkemea Yusufu kudhani kwamba anamprotect, lakini kumbe alikuwa amprotect, at the end of the day bado waliweza kumuuza. Amen, ndio swali langu. Amen.
Amen.
Yeah, asante.
Sana sana kwa swali lako dada Mese. Kabla sijamkaribisha mwalimu, naomba nianze na mtu mmoja katika line hapo. Na imani kwamba tatizo lilikuwa upande wangu. Mimi nilikuwa namsikia kama anakuja na kukatika, lakini nikaribishe kwanza mtu mmoja, sitaweza kuparaphrase hilo swali unfortunately.
But karibisha kwanza mtu kabla sijamkaribisha mwalimu. Umeweza kulisikia swali vizuri? Hebu jaribisha kuchangia katika yale ambayo umeweza kusikia. Alama nyota namba 6 kutoka katika mute, dakika 3, karibu. Mtu yote tafadhali. Okay. Nikaribishe mwalimu.
Yeah, asante. Nadhani niliaddress hili swali kwamba kumbuka Yusufu alikuwa ni mtoto wa mpenzi wa Yakobo, yule mwanamke aliyekuwa anampenda Raheli, Rachel. Yaani mama Yusufu alikuwa ndio mwanamke mpenzi. Alafu Yusufu mama yake akafa wakati anajifungua mdogo wake. Kwa hivyo sasa huyu Yakobo ana responsibility kwanza ya kumlinda huyu mtoto. Hawa watoto wawili alikuwa ni kama mboni ya jicho lake, kuwalinda watoto wawili. Sasa hapa tunamzungumzia Yusufu kwamba ahakikishe yuko salama. Lakini sasa ndugu zake walikuwa wanamchukia kwa sababu Yusufu, kumbuka, analeta taarifa mbaya za ndugu zake, na hizo taarifa mbaya haina maana kwamba alikuwa anatunga, yeye ni kwamba alikuwa na misimamo kwamba ndugu zake wakichemsha, anakuja anamwambia baba, hapa wamefanya hiki, wameuza kondoo kule, wamepiga hela, wamefanya hivi, wamefanya hivi. So baba yake angesaidi pamoja na Yusufu. Hebu moja nisome ile andiko, Mwanzo 37 mstari wa 10, Biblia inasema akamwambia baba yake pamoja na ndugu zake, baba yake akamkemea akisema, ni ndoto gani hii uliyoiota? Hivi kweli mimi mama yako na mimi. Sasa mama yake huyu ni mama yake wa kambo, mama yake mwingine, right? Maana mama yake alishakufa hapo. Kwa hivyo hivi mama yako na mimi na ndugu zako tutakuja kukusujudia. Ndugu zake wakamwonea wivu, lakini baba yake akaliweka jambo hilo moyoni. Pale it was protection, kwamba ilikuwa ni wisdom, kwa sababu angesaidi na kuambia na asingeweka kama question ama kwamba ni sipendi hicho unachokisema. Ndugu zake, maisha ya huyu kijana yangekuwa labda hatarini plus plus. Kwa hivyo yeye kwa hekima yake akaamua kwamba ni protect, lakini je, ilikuwa ni sahihi? Ndio huu udhaifu huo huo tunauona kwa Ruben, mtoto wa kwanza wa Yakobo. Ruben anaona ndugu zake wanataka kufanya uovu, badala ya kuwakemea anasema tumtupe kwenye shimo ili baadaye arudi kuja kumtoa. Sasa that is weakness. Kwa hivyo hii tunaweza tukaiona kama ni protection, kama ni ulinzi, lakini pia tunaweza tukaona kama baba labda kufanya vizuri zaidi. So I agree, lakini intention yake ilikuwa ni nzuri kwa sababu mwisho lile jambo aliliweka moyoni mwake. Yeah. So that's my observation there.
Amen, amen, amen. Sana sana mwalimu kwa swali lako, kwa ajili yako zuri hilo. Nirudi sasa kwa muuliza swali kule Connecticut, dadangu Mese, tuko pamoja, tumekusogeza.
Amina, amina, tuko pamoja, lakini nilikuwa naona kwamba labda kwa upande wangu kwamba kama baba angekuwa honest from the beginning, kwa sababu alishaona ndugu zake wanamchukia, angeelezea kwa uwazi from the beginning, labda ule uwazi ungeweza kuwaweka ndugu zake huru kuweza kujua kwamba huyu si kwamba baba anampendelea, lakini ni kwamba amechaguliwa na Mungu, kwamba ni mteule wa Mungu. Amen.
Amina.
Amen. Sana sana katika hilo. Haya, tuko vizuri, tuendelee. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen, amen, amen. Karibu, nafikiri mchungaji Mangesh huyo.
Amen, amen. Ndiyo, mtumishi Bwana. Shukuru sana, tumshukuru mwalimu kwa somo zuri, na samahani kama mtasikia kelele kelele, niko nje kidogo huko, kuna magari yanapita. Swali langu mwalimu, umebarikiwa kwa kweli. Swali langu nipo mwishoni, tutakuwa tunazungumzia kuhusu uwepo wa Mungu kwenda na sisi, na tuna hii knowledge wote hapa ya kwamba uwepo wa Mungu uko na sisi wakati wote. We all know that kwamba God is omnipresent, lakini pia kuna ile tuseme manifest Presence ya Mungu ambapo wakati mwingine unamsikia, una feel, unapokuwa kanisani, una worship, kuna kama na aina fulani ya visitation hivi. Sasa basi, ulipotufundisha kwamba uwepo wa Mungu ukitembea na sisi, swali langu ni kwamba how can someone engage huo uwepo wa Mungu? Maanake wengi tunajua kwamba uwepo wa Mungu uko na sisi, lakini somehow kunakuwa na disconnect on how to walk with it na kuona kwamba unatenda kazi katika maisha yetu. Swali langu liko kwa mtumishi wa Bwana Mchungaji. Amen.
Amina. Yeah, asante. Uwepo wa Mungu, foundation ya kutambua. Sorry, nimejump in kabla moderator hajaniambia niongee.
Na, tuendelee.
Okay. Uwepo wa Mungu, msingi wa kuelewa uwepo wa Mungu uko na sisi ni kile ambacho Mungu anakisema kwenye neno lake. Lakini katika maisha there are times that we doubt. Unaweza ukapita mahali pagumu mpaka ukajiuliza, hivi Mungu bado uko na mimi? Kama kuna mtu ambaye singetakiwa kudoubt alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji yeye ndo alimtangaza Yesu. Alipiga mbiu kwamba huyu hata siwezi kufungua viatu vyake, akambatiza na akaona Roho wa Mungu ameshuka juu yake na sauti ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa. Lakini Yohana alipopita kwenye sheksheki, yuko gerezani, anatakiwa kukatwa kichwa, Yesu hajaenda kumwangalia. Yohana ilibidi atume wanafunzi wake wamuulize, hivi ni wewe ama tutafute mwingine? Is it you? Why are you not caring? Kwa hivyo ni kwa nini Yohana alifanya vile? Ni kwa sababu katika mapito ya maisha ni kweli Mungu yuko na sisi, lakini unaweza ukafika mahali ukatikisika mpaka ukaogopa. Na Yesu alikifanya nini kwa Yohana? Hakumtoa gerezani. Alimwambiaje? Akawaambia, kamwambieni Yohana, viwete wanatembea, vipofu wanaona, injili inahubiriwa, and blessed is the one who is not offended because of me. Amebarikiwa mtu yule asiyekwazwa na mimi. Alafu wale walipoondoka, Biblia inasema ndipo akaanza kuongea kuhusu Yohana kwamba katika watu wote, manabii wote, hakuna mkuu aliye kama Yohana. What is my point here? Tunapopita kwenye misukosuko ya life na katika michakato hii, kuna nyakati kweli you can feel abandoned. Unaweza ukajisikia kana kwamba Mungu amekuacha, lakini tunapata wapi ile assurance? Tunarudi kwenye neno lake. Neno lake ndio taa ya miguu yetu na mwanga wa njia yetu. Neno lake limeshasema sintakuacha wala sintakupungukia. Kama nilivyosema, kuna wakati ukiomba mpaka nywele zinasimama, kuna wakati unajisikia so dry. Even when you are so dry, the Lord is still with you. Bado Mungu yuko na wewe. Kwa hivyo tunapokuwa katika hizo hali kwamba Mungu endelea kuonekana kwangu, naendelea tu kukiri, najua uko na mimi. That's why we need to pray, we need to worship. Kuna wakati natakiwa tu ukae kimya, ume Mungu, najua uko na mimi. Yaani ile doubt ama inapokuja ndani ya akili zako, you don't allow the doubt in your mind to erase the faith in your heart. Usiruhusu ile maswali ya kwenye akili yafute imani yako ndani ya Mungu. Baada ya Yohana kupokea lile jibu, hakucomplain tena. Haina maana kwamba alitoka gerezani, lakini alikufa kwa amani. Hata Mtume Paulo amemwomba Mungu, anamwambia niondolee umwiba. Mungu akuondoa, akamwambia my grace is sufficient, uwepo wangu unakutosha, neema yangu inakutosha. Paulo anasema basi nitaendelea kumtukuza, nitaendelea kumtukuza yeye. So uwepo wa Mungu ni hiyo assurance, na ninasema foundation ni kwenye neno la Mungu. Lakini pia foundation nyingine ni kujikumbusha shuhuda za matendo ya Mungu, kwamba Mungu, ni kweli ninapitia hii changamoto, lakini ulishawahi kunivusha. Ni vizuri, Biblia inasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Kwa hivyo usisahau shuhuda zako na shuhuda za watu wengine. Unapopita, unaposukwasukwa na hii dunia, hesabu baraka, chukua shuhuda zako, angalia Mungu alichokutendea huko nyuma. Mtunga Zaburi anasema, ee Bwana, tumesikia matendo yako, baba zetu walitusimulia uliyoyafanya, fufua kazi yako tena, yafanye hayo mambo tena. So we need the presence of God. Yeah, asante sana. Yeah.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen. Tuko vizuri kabisa. Amen.
Naam, na kwa neno hilo basi nachukua kwamba ni handshake kutoka kwa mtumishi wa Mungu, mchungaji Mangesho kutoka pale Tulsa, Oklahoma, katika jibu ambalo lazima kupata kutoka kwa mwalimu. Na kwa sababu ya muda basi lazima kuweka nukta kwa siku ya leo. Kwanza ni washukuru wote ambao tumeweza kuwa pamoja, lakini kipekee kabisa nikimshukuru Reverend Dr. Nzogere Zakayo kwa kutuongoza vizuri kabisa katika sehemu ya pili ya vipindi vitatu ya somo letu hili kubwa zuri na kusisimua. Tumeweza kujifunza mengi sana. Hakika ukipata nafasi ya kurudi kusikiliza kipindi hii katika recordings, kama katika simu yako ama katika channel yetu ya YouTube inaitwa Umoja Church Bible Study, Umoja Church Bible Study, subscribe kwa kengele, kipindi hiki utaikuta pale muda mfupi tu ujao. Utapata nafasi ya kusikia na kile kipindi cha kwanza. Tumejifunza vitu vingi sana. Tutakuwa na sehemu ya tatu na ya mwisho wiki ijayo, lakini kabla hatujatawanyika, basi niruhusu kwa mara ya kwanza kwa siku ya leo nimkaribishe, kabla sijamkaribisha Dr. Nasua, nitamkaribisha kwanza mwakilishi wa Outreach Ministry watuongoza katika declaration yetu mwezi huu wa 6, and then tuendelee na matangazo yanayofuata. Karibu sana. Nafikiri atakuwa ni mchungaji Petro.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe tena, watumishi wa Bwana.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen. Basi wapendwa, kama outreach, kama mnavyofahamu, mwezi huu wa sita tunamshukuru Mungu kwa mambo makubwa ambayo tumeona akitenda, akijibu mada zetu ambazo tulizoziombea tangia tulipoanza Januari au mwezi wa pili mpaka huu mwezi wa tano, na nimeona evidence nyingine. Kwa sababu ya muda sisi sina nafasi ya kuweza kushirikisha hapa, lakini hebu tuendeni mbele za Mungu tukapata kumwambia Mungu asante kwa kujibu na kwa kutenda kile ambacho tumekulilia katika hii mwezi ya kwanza ya mwaka huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele za uso wako Baba tukisema asante kwa wema wako na nguvu zako katika outreach.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa uwepo wako katika madhabahu yetu ya outreach na kwa mambo makubwa uliotenda tangia
Mungu, tukikuona unajibu mada ambazo Mungu tumeanza kuziombea mwaka huu, na tangia Mungu tulipoanza idara ya outreach Baba, tunasema asante Mungu, tunapokea kwa uliojibu yale unayoendelea kujibu Baba katika state ya Oklahoma, katika nchi ya Marekani.
mwanzo wa mwaka huu tulipoanza kuombea mada mbalimbali nchi ya Marekani na katika state yetu ya Texas. Tumeuona mkono wako Baba ukitenda, tumeuona mkono wako ukifanya, tumeona mkono wako ukijitukuza.
Mungu tunasema asante, na Baba tunazidi kukaza imani yetu hata kwa yale ambao Mungu bado hatujaona, tunajua unatenda kazi Baba.
Pokea sifa Baba, pokea heshima, pokea na utukufu mwingi kwa yote uliotenda.
Ni katika jina lako takatifu Mungu tunakushukuru.
Katika jina la Yesu.
Amen, amen, amen. Hallelujah.
Amen. Amen. Amen.
Amen, amen, amen. Sana sana mtumishi wa Mungu, mwenyekiti wetu wa Outreach Ministry, Mchungaji Mangesho kutuongoza katika declaration. Sasa nimkaribishe kwa mara ya kwanza siku ya leo mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, kwa nasaha zake kama na tangazo vile vile, and then atatufungia kipindi kwa sala ya jioni. Karibu.
Amen. Asante sana. Nichukue nafasi hii kwanza kushukuru dawati zima la Bible Study chini ya Prisca Mungai Mshana, Jerry Mkony, Hilda Byabato, Jimmy Msemo na Alan kwa kazi kubwa na nzuri mnaoifanya. Mungu awabariki sana sana.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Jambo la pili, nimshukuru sana sana Profesa Nzogere kwa jinsi ambavyo anaendelea kutuingiza kwa ndani sana kwenye somo hili ambalo litachukua takriban mwezi mzima. Mungu akubariki sana Profesa kwa kazi yako kubwa na nzuri. Na mwisho ni washukuru watu wote kabisa ambao mmeingia kwenye vipindi hiki na ambao mnawaeleza watu juu ya Bible Study. Kitu kimoja ambacho tunaweza tukawasaidia watu wengi ni kuwasaidia walijue neno la Mungu. Unapolijua neno la Mungu wanakuwa wamemjua Mungu. Kwa hiyo nikushukuru wewe ambao unafanya kazi ya kuwakaribisha watu kwenye madhabahu hii, lakini pia wewe ambaye unawaeleza watu kuhusiana na YouTube channel yetu ya Bible Study, mahali ambako utakuta mafundisho yote tena kwa mtiririko mzuri. Unaweza ukafuatilia, unaweza ukachukua notes zako vizuri, na unaweza ukawa baraka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo wewe ambao unawakaribisha watu kusubscribe kwenye channel ya Bible Study, unafanya jambo jema. Huo ni uinjilisti, na kama ulikuwa hujafanya basi nikutie moyo ufanye. Hiyo ni uinjilisti kwa sababu unawapeleka watu kwenye kisima cha mafundisho, kitu ambacho ni muhimu sana kwa majira na nyakati tulizo nazo. Na baada ya hapo basi nitoe baraka za mwisho. Mungu wetu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. Sasa mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa yote Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, kwa nasaha zako, matangazo na vile kutuaisha kipindi kwa sala ya jioni. Dawati chukua nafasi kuwashukuru wote kabisa ambao tumeweza kuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho, ikiwa ni sehemu ya pili hii ya somo letu hili. Kipekee waliopata nafasi ya kuuliza ama kuchangia kwa siku ya leo, dada Mese Lazaro kutoka Connecticut pamoja na mchungaji Mangesho wa pale Tulsa, Oklahoma. Naona kuna namba nzuri tu ya watumishi hapa kwa siku ya leo. Umeweza kumsikia of course mwalimu wetu Dr. Zakayo Nzegere, umeweza kumsikia Reverend Dr. Nasua, lakini watumishi wengine wapo hujawasikia. Namuona hapa, namtambua Minister Jessica Kataraia na kutambua vile Mama Bishop pamoja na Bishop Mgwamba pale Houston, na kutambua Mama Kasha pamoja na Dr. Kasha. Namuona vile mchungaji wa Mungu mchungaji Elia Mwakatumbula, kaka mdogo. Umeweza kumsikia mchungaji Mangesho, lakini vile mchungaji Elian Joseph pale Houston, mchungaji Mwasa Mungu, mtumishi wa Mungu Mwalimu Glory Shaw kule Arusha, mwinjilisti Gladys Msemo Mwanga Kilimanjaro pale, mwalimu Olivia Andrews pale New Jersey pamoja na mwalimu Sofia Waluoga kule Florida. Naam, kuisha kipindi hiki basi mwendelezo vipindi vingine vinavyojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Tutakuwa tena hewani wiki ijayo muda na wakati kama leo katika sehemu yako ya tatu na ya mwisho ya somo hili. Prayer line itakuwa hewani kama kawaida saa 12 asubuhi katika namba yake ile ile ya prayer line. Kumbuka kipindi hiki kitakuwa uploaded online katika channel yetu ya YouTube katika mchungaji Umoja Bible Study, andika hasikiliza hapo Umoja Church Bible Study, na ukipata basi nakala hiyo, endelea kuwa shemasi. Somo ni zuri, usibaki nalo mwenyewe, usiwe mchoyo, share kwa wengine zaidi na zaidi, ili wengi zaidi tuweze kupata nafasi ya kujifunza pamoja katika somo hili kubwa zuri na kusisimua. Nikushukuru tena mtumishi wa Mungu Dr. Zakayo Nzogere kwa muda na wakati wako kwa kweli kuweza kutuandalia somo zuri na tumeweza kujifunza pamoja kama alivyosema hapo awali, na tuna imani kabisa kwa Mungu ataenda kuweka pamoja ili tuweze kuingia katika sehemu ya tatu na ya mwisho ya somo letu. Kwa niaba basi ya wenzangu wote wa dawati hili Umoja Church Bible Study, dada Prisca Mungai Mshana, dada Hilda Byabato-Curry, Brother Jimmy Msemo pamoja na Allen Mphuru, naitwa Jerry Mkony, tukiwatakia wote mwema Bwana, usiku mwema kutokana na majira na masaa ya pale ulipo. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.